Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Agosti 17, 2021 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Jaji mstaafu Mohamed Chande Othman kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Pili, amemteua Profesa Elisante Ole Gabriel kuwa mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Ole Gabriel alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Profesa Ole Gabriel anachukua nafasi ya Bwana Mathias Kabunduguru ambaye amestaafu. Profesa Ole Gabriel anatarajiwa kuapishwa tarehe 21 mwaka 2021 ya mwezi huu wa 8. Aidha, Rais Samia amefanya uteuzi wa mabalozi watatu kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua balozi mteule Luteni Jenerali Yacob Hassan kuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Pili, amemteua balozi mteule Mohamed Thabit Kombo kuwa balozi wa Tanzania nchini Italia, na mwisho amemteua balozi mteule Elsie Sia kuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.